Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuwaonyesha jinsi ninavyopika cheese ball zangu laini, soft na tamu sana. Kwa mahitaji hapa nina unga vikombe 3, na maji, sukari, ya siagi nimeiyayusha, hamira, yai moja, chumvi kidogo, baking powder, maziwa pamoja na mtindi. Vipimo vyote hivi, ingredient na vipimo, nitaandika hapo chini. Kwanza naanza kuyayusha hamira. Nimetia maji kidogo ili hamira yangu ipate iyayuke. Baada ya hapo sasa nitaanza kuweka ingredient zangu. Sasa nimeanza kuweka ingredient kavu, baking powder, sukari, chumvi. Nitachanganya vizuri, halafu nitafuatia kuweka na siagi. Siagi nimeiyayusha, sio lazima kuyayusha. Halafu nitaweka na ile hamira yangu niliyoiroweka. Baada ya hapo nachanganya vizuri, nafuatia kuweka yai, nitaweka na mtindi pamoja na maziwa yangu ya maji. Kama huna maziwa ya maji unaweza ukatumia maziwa ya unga, lakini ni vizuri sana kutumia maziwa katika resipi hii ya cheese ball kwa sababu maziwa inafanya cheese ball zako ziwe laini sana. Baada ya hapo sasa namalizia kuweka na maji kidogo dogo huku nikiwa nachanganya unga wangu. Sasa nitauweka chini ili kupata nafasi nzuri ya kuweza kuukanda unga wangu. Na katika upishi huu wa cheese ball, unga wako unatakiwa uwe mlaini, kwa hiyo usiubunye maji yako, utie maji uwe mlaini. Usiurovye sana, ila ukiwa mlaini zaidi ni vizuri zaidi. Sasa hapa mimi nimeukanda kama dakika 7, tunaona unga wangu upo tayari, umekuwa mlaini. Nitauweka kwenye mfuko. Mfuko unasaidia unga kuwa mlaini zaidi. Kwa hiyo pendelea kuweka unga wako kwenye mfuko baada ya kumaliza kuukanda pale unapotaka muda wa kupumzika. Tunauona ulivyo, yani mlaini mashallah, umezidi ulaini. Na huo ndo unga wangu. Sasa kwanza ngoja tukate cheese. Hizi ndo tambi nitakazotumia katika upishi wa cheese ball. Tunataka tambi, na tambi unatumia hizi za vermicelli, zile tambi tunazopikia vileja vya tambi. Mimi nitatumia mfuko mzima huu. Na hapa sasa nitazikata kata vipande vidunyu dunyu, nitazivuruga vuruga ili ziwe vipande vidogo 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 sana. Na hii ndio cheese nitakayotumia. Unatumia cheese ngumu, utatumia triangle cheese ndio nzuri, brand yoyote utakayoipata. Na katika hichi kitriangle kimoja utatoa 5 mpaka 6, haina shida, mpaka 6 unaweza ukatoa. Haya, sasa baada ya hapo utachukua ule unga wako utakata vidonge kidogo, kwa sababu kumbuka tumeweka hamira, tumeweka baking powder, kwa tutakapokuja kuchoma kitaumuka. Kwa hiyo ukisema ukate kidonge kikubwa hapa, wakati wa kuchoma kikija kikumuka litakuwa banzi, halitopendeza. Kwa hiyo vizuri ukate kidonge kidogo kama hicho. Halafu unaweka cheese yako katikati. Baada ya kuweka cheese yako katikati, unakifunga vizuri. Hakikisha cheese isionekane, ili wakati wa kuchoma cheese isije ikatoka ikaja ikayayuka na ikakuharibia mafuta yako, ikakuharibia na chakula chako. Kama hivyo unabana, halafu unafanya zote mpaka umalize, unaweka pembeni. Na sasa nimemaliza, tunaona hivi ndio vidonge vyangu nimevitia cheese ndani. Utachukua maziwa ya maji pamoja na zile tambi zetu za mwanzo. Utachukua kidonge kimoja moja, utatumbukiza kwenye maziwa kwanza. Baada ya kumaliza kutumbukiza kwenye maziwa, sasa unaweka kwenye tambi. Unaiparaga, unaitia yote kama hivyo tunavyoona. Na sasa zipo tayari zote. Cheese ball vyangu nimeshavitia tambi. Sasa ni muda wa kuvikaanga. Utateleka mafuta yako, moto uwe wa saizi ya kati, usiwe mdogo usiwe mkubwa, saizi ya kati. Baada ya mafuta kupata moto vizuri, utamimina cheese ball zako. Mimina size tu kwa sababu zinavimba, usije ukamimina nyingi zikawa hazipati nafasi ya kuvimba, zikajinafasi vizuri. Kwa hiyo na utakuwa unazigeuza geuza hivi, usiziache upande mmoja zikaiva, zitakuja kupiga rangi upande mmoja, upande mmoja hauna rangi, zitakuwa hazipendezi. Kwa hiyo unapotia unahakikisha unakaa hapo hapo unageuza geuza ili zote zipate rangi moja nzuri. Na hazichukui muda kwa sababu kumbuka hichi kidonge ni kidogo, kwa hazichukui muda sana kwenye kuiva. Ala usiwe na wasiwasi ukaziacha zikapiga rangi ile dark, labda uko na wasiwasi zitaiva, hizi zinaiva. Linaiva andazi la mafuta zito, kije kuwa hichi ki cheese ball chepesi. Ala usiwe na wasiwasi, zinaiva tu. Kwa hiyo ala usiziache zikapiga rangi sana. Alafu pia nawakumbusha wapenzi wangu, msisahau kulike video pamoja na kucomment. Ni muhimu sana unapoangalia video, unanisaidia na mimi na rekodi hizi video. Unapo like napata viewers wengi na mimi napata moyo wa kutengeneza recipe mbalimbali. Kwa hiyo zile tayari zimepiga rangi ninayoitaka, sasa nimetoa na nitachoma nyingine. Na utachoma mpaka zimalize. Naona rangi yake nzuri, sijaziacha zikawa ile rangi dark, ni rangi nzuri tu hiyo na zimewiva. Sasa hapa kinachofuatia ni unaweka maziwa ya sona ama wengine wanaita condensed milk. Unaweka juu na tayari umemaliza dessert yako ya cheese balls. Ni nzuri sana. Ni vitamu, yani unakichukua kimoja ukitia mdomoni tu pa umemaliza. Yani unaweza ukala hata 10. Kama hujajicontrol unaweza hata ukala 10 hapo hapo umekaa. Kwa sababu ni vilaini mashallah, ni vitamu mashallah. Tunaona huo ulaini. Yaani vizuri, nitasitaki kusema sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu mumeenjoy video hii. Niwakumbushe tu msisahau kulike, msisahau comment pamoja na kushare video hii kwa muwapendao. Yoyote unamjua anapenda.